Hello.
Yes, Bwana Michael, habari gani?
Nzuri sana Mr. Gidi.
Unasema ati nini ilitokea?
So on Monday tarehe 19 nilitoka kazi saa 2 usiku. Nikaingia kwa nyumba nikapata my wife amelala.
Okay, nataka ufupishe hii story ndugu yangu, si lazima ueleze kila kitu, tuambie tu what happened.
Sasa yenye ilitokea, kuna mwanadada alikuja kwa plot pe tunaishi, akapiga akagonga gonga gate, akafunguliwa. Alipofunguliwa akaingia, akakuja akagonga kwa mlango yangu. Kugonga kwa mlango yangu, mimi mwenyewe ndio nilienda nikafungua mlango. Wakati nilifungua mlango, akaniambia pole, nimepotea mlango. Akaenda kwa mlango ya jirani. Sasa ile wakati nilikuwa najaribu kuongea naye, my wife akaniuliza ni nani, nikamwambia njoo usikie, labda unaweza mjua. Sasa wakati aliamka, na mimi naye nikarudi kwa nyumba kulala. Sasa sijui aliongeaje hapo nje, akaenda. Sasa wakati alikuja kwa nyumba, mimi nilikuwa nimelala, aliniamsha na makofi kama ananipiga makofi.
Mbona hii story yako hainiingia hata kidogo, ama ni story ambayo umetunga?
Ah, sio story nimetunga, hata ukimpigia mwenyewe atakwambia hivyo.
Kwa sababu hainiingia hata kidogo. Mtu anaweza gongaje kwako alafu eti mke wako adai kwamba huyo ni mpenzi wako?
Yaani hiyo mwanadada alikuja akagonga mlango yangu, akasema alikuwa na pole.
Nashuku ni kama sielewi hii story yako hata kidogo ndugu yangu, kwa sababu haingiani hata kidogo.
Yaani ni kama kwa mfano wewe umeenda mahali labda mtu anaishi mahali fulani, si ndio?
Kila ambacho najiuliza itakuwaje kwamba mke wako anakuja anadai eti huyo ni mpenzi wako na ni mtu ambaye amepotea njia? Hapo ndio sielewi hata kidogo.
Sasa hapo ndio hata mimi nilikuwa namuuliza, mbona unakuja na kifua tena na umekuwa nje na huyo mtu mwenyewe, unaanza tena kuniingilia mimi, unaona?
Ndugu yangu,
So mimi
sikupati hata kidogo. Haya, hebu shikilia hapo kidogo, sawa?
Sawa.
Halo,
Hello.
naongea na Msimbi Jenrick. Mimi nakupiga kutoka Radio Jambo.
Ah.
Kuna jamaa ametuma SMS hapa anasema ni kama mmekosana pale nyumbani
Ah.
na angependa labda kuelewa kilichotokea na pia kuomba msamaha. Anaitwa Michael, si unamjua?
Namjua.
Yuko hapa Michael.
Yeah.
Ongea na mke wako.
Hello my dear.
Mhm.
Hello. Hello my dear.
Sema.
Nakwambiaje?
Ah.
Mimi yenyewe nimeshindwa nifanye nini tangu hiyo maneno itokee hiyo Monday. Mimi hata hii ugonjwa ninaumia kichwa ni kutokana na hiyo stress. Najua mimi sielewi nini inaendelea, na umenikasirikia tu hivyo mpaka wa leo. Kama nikupiga chakula unapiga, lakini hatukuli na amani. Kama nikulala hatulali na amani. Sasa mimi nashindwa nifanye aje? Yeah? Mimi nimeona Radio Jambo labda ndio mzazi wa karibu, nienda hapo anaweza nisaidia kunipatanisha mimi naye. Kama kuna mahali nimekukosea na kuomba msamaha. Enyewe my dear, kumbuka mimi ndio nilikutafuta na mimi ndio nimekuoa kama bibi wangu. Na mimi siwezi kubali kufanyia ujinga kama hiyo.
Mi madhara ulinifanyia imenifikisha mwisho. Huwezi chukua mwanamke ulete kwa nyumba, ulale na yeye kwa kitanda yangu, alafu baadaye uchukue viatu zangu umpatie aende nao.
Lakini mimi nilikuambia sikufanya hivyo my dear, sikufanya hivyo kabisa. Wewe ungekaa chini ama hiyo siku ungeshika hiyo msichana umuulize alikuwa anatafuta nani. Unaona?
Na nilikwambia siku utakubali ulifanya ndio from there tutaanza kuongea, lakini kabla ukubali, wacha ibaki kuwa hivyo.
Nilikwambia Lakini sio hivyo. Vile unafikiria sio hivyo my dear.
Okay, hebu ngoja kidogo. Jenrick.
Yes.
Unasema ati kuna mwanadada alikuja hapo kwenyu.
Okay, what happened is nilikuja kazi, akanidanganya pia yeye ameenda kazi, akaleta mwanamke saa 3 asubuhi. Mi kazi yangu ni ya kurauka
Alileta mwanadada asubuhi saa 3.
saa 3, wakatoka 6 jioni, wakaenda wakarudi usiku akarudi saa 3 akahepa huyo mwanamke. Huyo mwanamke alikuwa amejua mlango, alikuwa amemuonyesha, akamfuata
Oh, akarudi akamfuata.
usiku. Sasa kurudi kumfuata, Wakati nilirudi kumuuliza, kukakuwa hapo na vita nini na nini, akanidanganya hajui huyo mwanamke. Kesho asubuhi kuuliza, nikaambiwa huyo mwanamke alishinda hapo
Oh. Eh. Mhm.
na ndio sababu alikuwa anarudi.
Oh, kwa sababu huyu jamaa alikuwa amemuepa.
Baadaye akampea viatu zangu,
Mm. Akafanya nini?
akampea viatu zangu mpya sport.
Akampatia viatu zako.
E, yani alitoka nazo, si inamaanisha alimpea.
Oh, alitoka nazo, ehe.
E, sasa inamaanisha alimpea. So mi nimekasirika sana, nimekasirika sana juu hawezi nifanyia madharau kama hiyo.
Oh. Kwa hivyo
Alafu hiyo siku yenye analeta mwanamke akaniambia nimfulizie kwa simu yangu ati ako kazi hana lunch.
atufanya nini?
Nimfulizie kwa simu yangu ati yeye akanidanganya ako kazi
Oh, ako kazi hana lunch ufulizi yako.
na hana lunch. Nikamfulizia 500 nikamtumia, kumbe ako na mwanamke kwa nyumba.
Ai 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 ai.
Unanipata?
Mm.
So mi nimekasirika sana sana kabisa sana na sana juu hiyo madharau imefika mwisho, and it is not the first time.
Mm. Na majirani wote walikuambia huyo mwanamke alishinda hapo.
Okay, kuna jirani mmoja ndio mwenye aliniambia na ni mkubwa, akaniambia niulize next door kuna kijana hapo mdogo.
Mm. Mm.
Akaniuliza nimuulize, unajua wakati huo mwanamke alikuja kubisha mlango, nobody opened juu hakuna mtu alikuwa anamjua.
Mm.
Kati yako ka kijana jirani ndio kalienda kufungua. Wakati nilimuuliza aliniambia alimfungulia juu alishinda kwa nyumba yangu.
Mm.
So inaniuma sana, inaniuma sana.
Okay, Bwana Michael.
Mhm, nakusikia.
Unajua wanaume huwa tunajifanya wajanja lakini ujanja wetu huwa inaisha wakati mwanamke anafanya uchunguzi wake na inabanika ukweli wa mambo, kwa sababu nikisikia vile unanieleza na vile mke wako anaeleza, nafikiri kwamba mke wako anasema ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Wewe yako ni ya kujaribu, ni kujaribu kutunga story, kwa sababu nimekuuliza vizuri sana.
Lakini
There is no way eti mtu ambaye amepotea anaweza gonga mlango eti alafu mke wako aamue tu huyo ni mpango wa kando. There must be something. Na ndio maana tumeongea naye na tayari ameeleza kwamba kumbe huyu mwanamke alishinda kwako, alafu wakati unamzindikisha ukamtupa mahali, ukarudi nyumbani, yule mwanamke labda kukasirika akakufuata kufuata, mkaanza ugomvi hapo nje, na ndio mke wako akafanya uchunguzi na akagundua kwamba kumbe huyu mwanamke alikuwa kwako hata mchana.
sio mwanamke, hata mimi sikuongea naye, sikugombana naye. Mwanamke wangu ndiye aligombana naye.
Haya,
Na mimi niliambia mwanamke wangu.
Gidi, Gidi,
yes, Jenrick, ehe.
unaona, nilikwambia, unaona wakati atakubali ni ukweli alileta mwanamke akashinda na yeye naombe msamaha,
Mimi niliambia mwanamke wangu.
Mm.
I'll accept, lakini kama bado anakataa, wacha ibaki kuwa vile iko hivyo.
Ibaki hivyo kama bado anakataa, eh?
Eh, wakati atajua ni ukweli alinikosea, tutaanzia hapo, lakini kama bado anakataa, wacha ibaki kuwa vile iko hivyo.
Mm. Mm. Haya, umesikia Bwana Michael?
Mm.
Wakati utasema ukweli basi huenda mke wako atakusamehe, lakini kama ni vile stori yako umeshikilia stori yako, basi anasema hakuna msamaha.
Ah.
Wasemaje hapo?
Lakini najua mimi siwezi sema juu mimi nasema ile kitu iko juu hiyo mtu mimi simjui.
Na mi wakati tu atakubali ni ukweli alileta mwanamke na alinikosea, tutaanzia hapo, lakini kama bado anakataa, hajui, itabaki kuwa hivyo.
Mm. Haya Mike.
Yeah, nakusikiza.
Haya, jukumu ni lako sasa. Mi nimejaribu kadri uwezo wangu. Mke wako anasema until useme ukweli basi mambo itakuwa shwari, lakini kama bado unashikilia stori yako basi sahau msamaha.
Mm. Mm.
Hivyo namesema.
Mm.
Mm. Haya, Bwana Mike, the ball is in your court.
Yeah.
Mimi nataka kumaliza patanisho. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tukimalizia.
Mimi ile kitu nakwambia my dear, mimi huyo mwanamke simjui, tafadhali nakuomba tu unisikie. Mimi nakwambia ukweli. Mimi hakuna ukweli mwingine ndakwambia. Huyo mwanamke simjui, na kama unataka ukweli, heri uite hawa majirani walikuambia mpaka huyu mtoto mpaka nani wakuje tukae chini kwa nyumba watuambie kama alikuwa hapo na alikuwa hapo, na kama hiyo siku mngezuia huyo mwanamke asiende, ndio tungejua ukweli, unaona. Lakini kwa saa hii mimi siwezi jua, yani sijui hata nitakwambia aje, juu siwezi kuambia ni wangu na simjui mtu, simjui mimi kabisa, kusema tu ukweli na kuomba wewe tuendelee na maisha yetu kama kawaida, wacha mambo ya kunikasirikia kwa nyumba nini. Naona hata saa hii mimi ni mgonjwa, nagonjeka juu ya hiyo stress, si ati ni mambo ingine. Tafadhali nakuomba.
Haya, Jenrick, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mzee.
Mi sina la kusema. Wakati atakubali alinikosea na alileta mwanamke, tutaanzia hapo, na kama bado anakataa, juu it's not the first time. Wakati mwingine alileta, mimi mwenyewe nikampata kwa nyumba. So wakati tu atakubali alinikosea na akubali alinikosea na ombe msamaha, tutaanzia hapo, na kama bado anakataa, wacha ibaki kuwa vile iko hivi.
Okay. Haya, nimemaliza hiyo kesi, imeshindikana. Mke nani Jendrick ameshikilia hadi utakapomwambia ukweli, lakini wewe pia umeshikilia, huo ndio ukweli wako bwana Michael. Kwa hivyo kwa mengi zaidi, wacha nipatie wana jambo nafasi waweze kutoa ushauri, eh?
Sawa.
Haya.